Yako yakoje hapo kwenye hilo?
Matokeo yangu kwamba Yanga ana mechi ngumu sana na Monastir.
Ndio.
Ajipange vizuri. Jamaa wako vizuri. Yaani jamaa wako vizuri.
Mwindi kikashakuwekea hapo odds kadhaa, unampa nani kati ya Yanga na Monastir?
Mimi naweza nikampa Monastir.
Unampa Monastir.
Yeah.
Okay, karibu sana mtazamaji wa Nyundo Sports. Leo kwenye Nyundo TV ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye tunakwenda kukuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kwenye engo tofauti tofauti za kidunia kuanzia East Africa, Africa, barani Ulaya na ulimwenguni kote kwa ujumla. Na kubwa zaidi ambalo leo limetuleta hapa tena kuzungumza na ndugu yangu ni juu ya wiki hii, wiki ya kimataifa kuelekea kwenye michuano ya Club Bingwa Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Labda kwa kuanza tu aweze kujitambulisha ndugu mgeni rasmi ambaye niko naye leo hii aweze kujitambulisha na tuweze kuendelea na mambo mengine. Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Isaya Beda. Hiyo ndio majina yangu kamili, ila jina la kazi napenda kutumia King Beda. Yeah, leo tuko pamoja na katika swala la kuchambua ili kuweza kufahamu nafasi ya timu wakilishi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo nazungumza Yanga Afrika. Yeah.
Baada ya kuzungumza hayo na moja kwa moja tuelekee viwanjani kwenye mada husika juu ya namna gani ama tumeweza kuona Young Africans ambao wamekuwa wa kwanza kung'atua kote zao nchini Tanzania na kuelekea nchini Tunis kule ambako waliwezaga kupata matokeo awali. Kwanza kabisa tunaiona Yanga ya namna gani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na namna ambavyo walivyojiandaa na mechi zao za nyuma walivyoziona hapo, unawaona wapi Yanga?
Kwa Yanga huwezi kuihukumu kwa hukumu kubwa sana kwa sababu Yanga sio timu zoefu katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Haina uzoefu mkubwa sana ukilinganisha na timu zingine. Lakini kwa ubora, ukisema ujaji kwa ubora wa kikosi chao, basi unaweza ukaona mbali ukipima uwezo wa kikosi chao kilivyo, the way ambavyo kikosi chao kilivyokuwa na nguvu, kina ari ya kucheza, wachezaji wazuri na pia wenye uzoefu huko walikotoka kabla hawajaja Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaipa nafasi kubwa Yanga ya kuweza kupita na kuperform vizuri.
Tumeona Yanga ambao wengi walikuwa wakiwatarajia pengine wangeweza kufail toka hapo awali na wanarudi kwa mara nyingine tena Tunis ambako waliweza kupata matokeo kwenye mechi yao ya mwisho kuelekea makundi, hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wamerudi tena Tunis na unaonaje, wanaweza kupata tena matokeo kama vile ambavyo waliweza kupata matokeo awali?
Unajua mpira siku zote hakimu wa mpira ni dakika 90 eh?
Ndio.
Na iko vipi kwamba kule walienda kucheza na Club Africain, si ndio?
Ndio.
Na waliweza kuperform vizuri kule, walishinda goli 1-0.
Ndio.
Kwa wakarudi na ushindi nyumbani. Lakini wanaenda kukutana na timu ambayo ni timu kongwe kule Tunisia, alafu ni timu ambayo ina matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni, ina mtiririko wa kushinda kwa siku za hivi karibuni, na wanacheza mechi yao ya ligi kwa mwisho wanacheza, alafu wanaenda kukutana na Yanga katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni timu nzuri, kwa Yanga anatakiwa wajipange vizuri, waweze kutuliza akili zao, saikolojia zao zitulie ili waweze kupata matokeo mazuri, walau tupate angalau draw, lakini tusifungwe, na kama tusifungwe basi tusiruhusu magoli mengi. Yeah.
Labda tumeweza kushuhudia kwamba msemaji wa Young Africans hapa namzungumzia afisa habari Ali Kamwe aliweza kuzungumza kwamba wao ndo wanajua namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo huko kama walivyopata awali. Hawataki kushauriwa na mtu yoyote wala mtu yoyote asitoe kifua mbele kwa namna ambayo pengine anahisi yeye ndo anaweza kuonekana kwamba alitoa ushauri wa aina yoyote kwenye hilo. Je, unahisi usahihi wa hilo jambo uko wapi?
Usahihi hapo nikakosea, kwa sababu jambo la mpira linahitaji kujumuisha cabinet ya watu wengi, sawa, kwenye ushauri na kwenye maandalizi ya timu yenyewe.
Ndio.
Unaposema kwamba hatuhitaji ushauri wa mtu yoyote na kwamba mtu yoyote asitoke kifua mbele baadaye na akasema kwamba ushauri ulitoka kwake, hiyo unakuwa unakosea, sawa, kwa sababu maoni yapo, mtu anachangia maoni yake, ushaelewa vizuri, anazungumza kile kitu ambacho yeye anaona kile kitu ambacho yeye kina usahihi kwamba hapa kikifanyika hivi, kikifanyika hivi, basi huenda ikawa nini, ikawa sahihi, au wakifanya hivi, wakifanya hivi, huenda ikawa sio sahihi.
Ndio. Ikawa sahihi.
Kwa hiyo kwa wao wanaposema hivyo, basi waweze kupata matokeo mazuri.
Basi wakipata matokeo ambayo sio mazuri, sisi wabongo tunajifahamu wenyewe.
Ndio. Back to the topic. Monastir ambao leo wanakwenda tena uwanjani kabla ya kucheza na Young Africans, na kwenye nafasi tunaona wapo nafasi ya pili kimsimamo kwa maana ya namba kuwekwa, lakini kipoints na michezo wakilingana na Ben Gordon ambao wamecheza mechi 13 wakitoa sare mechi mbili, wakifungwa mechi tatu tatu wote wawili na kuweza kushinda katika mechi 8, kwa maana kwamba wote wakiwa na point 26 na tofauti yao ni goal difference tu peke yake. Unawazungumziaje Monastir ambao wapo tunaweza kusema kwamba wako wamefungana kwenye nafasi ambayo ni ya kwanza, na huku Young Africans nao pia wakikimbiza ligi ya TPL na kwenye nafasi ya kwanza. Tuna rate vipi viwango vyao kwenye hili?
Unajua ligi ya klabu bingwa na shirikisho ni tofauti na ligi ya ndani.
Ndio. Sahihi.
Sawa? Ligi ya ndani unaweza uka perform vizuri, lakini mwisho wa siku ukija kwenye klabu bingwa au shirikisho unafanya vibaya.
Ndio. Ndio.
Mfano mzuri naweza nikasemea, nikachukua mfano wa Ulaya kwenye UEFA. Watu walitarajia mengi sana FC Barcelona. Sawa, kutokana na wana wachezaji wazuri na vile walivyomuongeza Lewandowski, eh? Lakini kilichokuja kutokea alidrop.
Yeah, sure.
Alirudi kwenye Europa. Kwa sasa unaona kabisa kwamba huenda kikosi kizuri ukawa nacho kikakusaidia, na huenda ukawa na kikosi kizuri pia kisikusaidie. Unaweza ukawa mzuri ndani ya ligi lakini kule ukawa sio mzuri. Unaweza ukawa mbovu ndani ya ligi lakini kule ukaenda kupata matokeo mazuri. Kule inakubeba kitu gani? Kule kinachokubeba ni uzoefu wako ya ile michuano, una uzoefu gani? Mfano Simba, wote tunajua kwamba Simba hayuko vizuri kwa misimu miwili sasa mfululizo, Simba hayuko vizuri, lakini inapokuja swala la kimataifa Simba anakuwa ni mwingine kabisa.
Sahihi.
Unaelewa vizuri. Kwa nini? Ni uzoefu. Kwa hata zile timu ambazo wanaenda kukutana nazo wanajua kabisa tunaenda kukutana na timu kubwa, tunaenda kukutana na timu mzoefu katika michuano hii, kwa lazima tujiangalie.
Ubora wa Yanga umekuwa ukisifika kwenye defense line, ukianzia kwa goalkeeper Djigui Diarra pamoja na combination yake ya Yannick Bangala, Dickson Job. Pembeni kule unakwenda kumkuta Juma Shaban Sodaya Bemba pamoja na Lomalisa Mutambala, na pia forward line ya Yanga pia ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele, nyuma yake ni Stephane Aziz Ki. Umeonekana kuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni nguzo ya Yanga hususan kwenye upande wa midfields, na pia tunaona kwamba ubora wa Djigui Diarra umeweza kuiokoa mara nyingi sana Yanga, hata hususan kwenye mechi ya dhidi ya Club Africain alionyesha ubora mkubwa zaidi, na huku Fiston Kalala yeye naye pia akionyesha ubora wa aina yake na viungo akifanya kazi yao kwa usahihi. Ubora ambao unakwenda kuamua mechi ya Monastir dhidi ya Young Africans, unahisi Yanga utatokana wapi?
Yanga ubora wake, cha kwanza kwa mimi, kwa uono wangu, hii mistari miwili ya nyuma hapa nazungumzia backline na hii line ya viungo.
Na midfields.
Yes, hapa waweke viungo, yani wawekeze hapa katikati, kwa sababu tunakwenda kule nia na madhumuni kupata ushindi au kutoa sare, lakini madhumuni kabisa ni kwenda kushinda, na tunakwenda kukutana na klabu kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inapokuja kwamba tushaona nafasi ya kushinda ni ndogo, ndio inakuja option namba 2, kutoa sare, lakini si kufungwa, ili kuzuia kuto wale kuweza kuto kupenya kufungua password ambazo wao ambazo sisi tutakuwa tunazifunga pale.
Ya sare. Ndio. Ndio.
Lazima hii backline ya nyuma iwe vizuri na hii midfield hizi ziwe vizuri. Sawa.
Labda kwa kuongeza hapo pengine nipangie kikosi kifupi ambacho kinaweza kuanza kwenye backline hiyo kuelekea kwenye midfield. Ni nani labda ulitamani awepo ama nani ulitamani asiwepo kwenye hiyo squad yake?
Kama kawaida katika hii mstari wa nyuma, mimi sitarajii uwepo wa Kibwana na Mwamnyeto.
Ndio.
Sitarajii uwepo wa watu wawili.
Kwa maana kwamba golini tutaanza na Djigui Diarra, kulia Sodaya Bemba na kushoto ni Mutambala.
Yeah. Lomalisa.
Katikati Bangala na Job.
Yeah.
Na hapa katikati kabisa wa midfield
Hapa katikati naweza nikachezesha, naweza nikamweka Chua Boy au naweza nikamweka Aucho.
ndio
Tunaelewa vizuri?
Na kwa maana kwamba sio Aucho na Shwaboy wakacheza pamoja.
Sio Aucho wakacheza pamoja.
Kwa hiyo endapo utaenda na Shwaboy atacheza na nani ama Aucho acheze na nani?
Shwaboy naweza nikasema naweza nikamchezesha na Jesus Moloko.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Au Bernard Morrison.
Ndio. Morrison amefanikiwa kuachwa, hajasafiri na timu.
Safiri na timu. Sawa? Haya, nafasi ya Morrison naweza nikamwanzisha Tuisila.
Ndio.
Alafu upande wa kule naweza nikamweka nani? Jesus Moloko.
Ndio.
Sawa? Kwa hapo bei hii na kwa nini nimeweka Tuisila na huku nimeweka Moloko?
Ndio.
Hizi winga zinakimbia.
Ndio.
Zina kasi ya kulisha ma forward mbele kule.
Ndio. Ndio.
Sawa. Na hapa nyuma ndio hivyo tu, kutokana na hali ambayo ilivyo kwa sasa, hatuwezi kumuhusisha huyu mchezaji. Hapa nilitarajia uwepo wa mtu fulani, lakini uwepo wake unakosekana.
Ndio.
Sawa.
Hapo namzungumzia Feisal Salum.
Ya, angewepo pale ingekuwa kitu kizuri sana yani.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mpaka hivi sasa bado pengo la Feisal Salum lipo Yanga.
Lipo pengo, lipo, japo watu wanaendelea kuficha na nini, lakini pengo lipo.
Kwa nini Feisal na si Stephane Aziz Ki?
Umeuliza vizuri. Unapowachezesha Feisal na Mayele
Ndio.
ndio unapata combination nzuri sana, na Mayele anacheza vizuri sana. Sawa. Lakini linapokuja swala la Aziz Ki nyuma ya Mayele, tayari hilo ni tatizo. Kwa nini tatizo? Watu wanamfahamu Aziz Ki. Sawa.
Ndio.
Unakuta anakuwa anapata chance ndogo sana ya kuweza kumlisha nani?
Mayele.
Mayele. Na ndio maana nafasi nyingi ambazo yeye anakuwa anatengeneza anakuwa anaamua yeye mwenyewe kufunga. Sawa. Na huenda anapopata nafasi ya kumpenyezea Mayele inakuwa too late, Mayele anakuwa hayupo katika line, katika nafasi ya kuweza kushinda.
Ndio. Katika nafasi.
Lakini unapomuona Feisal na Mayele wanakuwa wanajuana. Huko sasa Feisal amechukua mpira, basi mimi nikakae sehemu fulani.
Lakini hapo hapo labda tumeweza kushuhudia kwamba Feisal ambaye unamzungumzia ni Mwalimu Nabi ndiye amemtengeneza mpaka anawiana na Fiston Kalala Mayele. Na Nabi bado hajaondoka kwenye hiyo timu, sasa anasuka mpango mpya baina ya pengine tumekuwa tukishuhudia mechi za hivi karibuni wakicheza Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele ama Mayele na Aziz Ki. Wewe unaonaje kwamba mpaka hivi sasa namna ambavyo Mayele na Musonda wakiwa wanacheza pamoja kwenye mechi moja?
Musonda na Mayele. Musonda ni mchezaji mzuri na itakuwa vizuri sana endapo akawa anamtumia sana Musonda, anamtumia sana Musonda kucheza na Mayele kuliko Aziz Ki kucheza na Mayele. Aziz Ki mweke namba 7, Musonda mchezeshe namba 10.
Ndio.
Hapo utapata matokeo mazuri na utapata mechi nzuri sana, kwa sababu Musonda anajua kupenyeza mipira, anajua kufanya zile assist, na Mayele kama unavyomjua anapata nafasi waga apoteze.
Tumeshuhudia kwenye mechi ya mwisho ambayo Musonda aliweza kupiga mpira fulani hivi kwa mkuta Fiston Kalala Mayele na Mayele akapasia pembeni mwa nyavu akiwa amekutana na one on one na goalkeeper Dida ama tunaweza kumwita Deogratias Munishi na kuweza kukosa hiyo. Na pia tumeweza kushuhudia Stephane Aziz Ki ambaye yeye aliweza kupeleka mpira golini na pia kumpa pasi ambayo Fiston Kalala Mayele pia aliweza kuikosa. Labda kati ya uwiano wa Musonda akiwa kama namba 10 na Aziz Ki akiwa namba 10, yupi ni bora zaidi ambaye ana kwenye eneo hilo?
Musonda naweza kusema Musonda ni bora zaidi, kwa sababu nikirudi nyuma alipotoka, ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana akiwa namba 10, tofauti na Mayele.
Ndio.
Mayele naweza nikasema anakosa umakini fulani. Sawa, kuna umakini fulani ambao Mayele anakuwa anaupoteza. Ilo swala mwalimu akilizingatia vizuri, Mayele ni bonge moja la forward. Sawa, unakuta kwamba Mayele anaona winga anaingiza mpira, sawa, anaona kabisa hii njia nataka niwekewe mimi. Unakuta Mayele anashindwa kufika pale eneo la tukio. Either akifika amechelewa, mpira umepita, yeye ndo anafika. Kwa hiyo unakuta tayari ni tatizo. Lakini mwalimu akimuongezea umakini na mwenyewe akiongeza kutulia, basi Mayele atatisha sana. Yaani iko hivyo.
Kabla ya kumaliza, tuone maingizo mapya ambayo wameweza kuingia yatakwenda kuisaidiaje Young Africans, ikiwemo Mudathir Abbas Yahaya kwenye eneo la kiungo, pia bek ambaye ametoka timu ya nchini Mali kule Mamadou Doumbia, naye pia atakuwepo kwenye msafara huu kuelekea Tunisia.
Tutarajie kipya gani ama tutarajie matukio ya aina gani, ama wewe unaona matukio ya aina gani kwenye ubashiri wako kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Monastir?
Iko vipi kwamba maingizo hayo yataisaidia vizuri sana. Kuna maingizo ambayo yataisaidia kule ugenini na kuna maingizo mapya ambayo yatasaidia uwanja wa Mkapa. Sawa. Mfano uwanja wa Mkapa ukimwanzisha Shua Boy akacheza plus na Mudathiri, utafurahi sababu ni watu ambao wanajuana.
Mudathir Abbas.
Utafurahi hiyo kombinenga yao.
Ndio.
Sawa. Na pia hata kule ikiwezekana unaweza kuchezesha pia. Unaangalia tu unakutana na nani. Sawa. Na unaangalia wao katikati wanachezaje. Sawa.
Ndio.
Ukiona wanacheza kwa kufunguka sana basi unaweza ukachezesha Shua Boy na Mudathiri wakacheza pamoja pia.
Matukio yako yanasemaje wewe kama mchambuzi unaona
Kwa tukifuata takwimu za Monastir kwa siku za hivi karibuni na tukifuata takwimu za Yanga kwa siku za hivi karibuni, Yanga amekuwa anapata matokeo kwa taabu sana. Sawa.
Lakini Yanga ana mechi 9 mfululizo ameweka kambani, na Monastir ana mechi naziona mechi zake hapa ambazo ameweka kambani, ana mechi 6 mfululizo ambazo ameweza kuweka kambani.
Ameweka kambani.
Ndio.
Ukiangalia sasa Yanga mechi 9 ni za ligi ya ndani, na pia mechi 9 hizo nahisi naweza kasema kuna mechi nyingi sana zimechezwa kwa Mkapa. Ni nadra sana Yanga kufungwa kwa Mkapa.
Ndio.
Kwa hizi timu zetu kubwa kufungwa kwa Mkapa ni nadra sana. Sawa. Navuta picha ingekuwa mechi za mkoani, sidhani kama angeweza kutoboa zote 9. Sidhani.
Lakini Yanga huyo si ndo hajafungwa msimu uliopita?
Msimu uliopita sawa hajafungwa, lakini msimu huu kafungwa hajafungwa.
Kafungwa mechi moja, na katika mechi tulizokuwa nazo ni takriban mechi 38 na amefungwa ni moja na EF.
Zibaki mechi ngapi?
Imebakia mechi 8 mpaka hivi sasa.
Katika mechi 8 Yanga ana idadi kubwa ya mechi zinachezwa kwa Mkapa. Ni ngumu tena kufungwa.
Ndio.
Sawa, ingekuwa mkoani tungesemea kufungwa ni ngumu kwa Yanga, kwa kikosi cha Yanga hapa.
Kwa hiyo matokeo yako yakoje hapo kwenye hilo?
Matokeo yangu kwamba Yanga ana mechi ngumu sana na Monastir.
Ndio.
Ajipange vizuri. Jamaa wako vizuri. Yaani jamaa wako vizuri.
Mwindi kikashakuwekea hapo odds kadhaa, unampa nani kati ya Yanga na Monastir?
Mimi naweza nikampa Monastir.
Unampa Monastir.
Yeah.
Bana, mchambuzi wetu amesema kwamba yeye atampa Monastir. Bana, mimi kama Linyo 169 nichukue fursa hii ya kukwambia kwamba uweze kudrop comment yako, mtazamo wako baada ya kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na story fupi ambazo tumepiga. Tutakwenda na mapumziko, ila kikubwa zaidi ni kusihi tu kwamba uweze kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV na kuweza kulike pamoja na kutoa mitazamo, maoni tofauti tofauti, na mamlaka husika zitapitia, na baada ya kurejea tutapitia maoni yenu tofauti tofauti na mamlaka husika pia zitapitia, na wataweza kufanyia kazi kwa yale ambayo yatakayokuwa sahihi pengine ama yatakayowafaa. Hivyo nikutakia kila la heri kwenye usikilizaji na utazamaji wa vipindi vifuatavyo. Shukrani.